Kirinyaga County Commissioner Hussein Alaso has warned the residents of South Ngariama, Mwea, Kirinyaga County, from being incited by politicians to take the law into their hands. The commissioner informed the residents during a meeting at Ikurungu Center that anyone found guilty of killing someone will take personal responsibility, while the person who incited them may be far away. The region has experienced insecurity in the recent past, attributed to land issues and, according to Alaso, the process of allocating title deeds. He further cautioned the residents of fraudsters selling land without proper documentation that they will keep losing their money. The commissioner also urged them to report suspected members of illegal gangs like Mungiki to the nearest police station.
Wakati nilitoa ombi yangu, hawa watu wanakupiga, wanachukua pikipiki, wanakwambia unaenda polisi gani kustaki, wanakwambia Ikurungu, wanakupeleka hapo kwa geti, uwastaki. Hawa ni watu hatari, hata kama isipokuwa saa hii wameenda bwana, sisi hawa watu sasa vile umewaambia tutakuwa na usalama.
Tukiendelea na kufanya hivyo, sisi wenyewe tutajimaliza, tutamalizana sisi wenyewe. Leo ni kijana wangu ameuliwa, eti sijui hata yeye ni wa grupu ile, kesho ni kwako. Je, tutakuwa wapi? Hii Ngariama ni kuonekana ya kwamba hata hiyo mashamba itachukuliwa tu na serikali. Kwa hivyo wacheni tuache ndio tuweze kudumisha amani na maisha, naona itaendelea vizuri.
Mungiki, na ikiwa wanajulikana na wanasumbua na wanaibia na wananyang'anya na wanaitisha pesa, ni mzuri tuende kwa afisa wetu wa polisi, si ndio? Tuambie hawa wakora wako wapi? Hapa. Hawa askari yetu wafanye nini? Washike, wafanye nini? Kazi.
From Kirinyaga County to Samburu, where the county government has put up a strategic plan to uplift the financial and economic status of the pastoral communities in the area by providing camels in the region. Camels have proved to be drought resistant.